Na yako, kulikuwa na yangu, kulikuwa na ya Murithi. Yeyote atagusa mafuta lazima awe na handkerchief.
Wazee
Eh?
tunatumia zote.
Hata zao hizo zao zime expire. Wanaweza tumia kesho, lakini hizi ndizo wanatumia kutoka sasa mpaka jioni. Na wewe huwezi tumia yako kwa maana hatutaki ile mafuta uibe. Unaona? Na hiyo ukienda nayo nyumbani utakuwa unaiona, unaombea hii kapu, ombea hii. Yeah. Kwa hivyo sasa wewe hauna
Kalenda.
Mrefu ya waliweka nne kando na zao. Sasa wewe hauna, mimi sina, huyu hana. Yeah. Yaani hiyo ni yake ile alikuwa nayo. Sasa kila mamlaka iko mikononi mwangu. Shika mama, hii ni ya mama, hii ni ya baba, hii ni yako, hii ni ya Murithi. Hebu leta hii vitu nataka kuona hapa. Juu mtoto akizaliwa hakuna kurudishwa nyuma ati nani hana kitambaa ati hatafanya. Hii Florence si yako. Hii si ni yako. Ama si yako. Hii ni ya nani? Eh? Joseph. Shika. Sasa pamoja hapa. Baba uko nayo? Shika hii. Hii rudisha hii. Toka saa hiyo ile haitatumika na ile ingine haitatumika. Tafadhali wachungaji mchunge hapa sana. Sijui kama Murithi tumeelewana. Sasa ile yenu ndio mrudishe kwa makochi yenu. Sasa hii mama sikiza vizuri sana. Hii ni ya nani? Good. Hii haina kazi. Hiyo ni ya Florence. Hii ni ya msimamizi. Hii ni yenu. Hii ni yenu hii. Hii ni hapa. Hii ni hapa. Okay, sawa. Siweke hapa sasa. Murithi, si umeona yako? Hii yangu hata haina kala ingine. Lete. Lete hii hapa. Lete hii. Lete hii ya white. Okay. Kujeni hapa. Tuombee hii material inapoenda kufanyiwa ordination. Unajua hizi vitu, hii sio ya madhabahu. That way tunaiombea, tunaitakaza, tunai anoint, tunainenea, tunanenua. Tunanenua yale, na ninaona hapa kitaumana. Lakini mimi ni mtumishi wa Mungu, acha ninene kabla hatujafanya, kwa maana huenda hamjui. Hii caution Joseph, simetoka kwa nyumba yako. Kwa nyumba yako. Hai, umepita mtihani. Wachapiwa makofi. Hata nyinyi. Chapieni baba yao makofi. Kwa maana amewafundisha vizuri. Unajua nimeogopa watoe makoshoni kwa magari ya watu walete hapa baada ya kuombea mwanaume ende nyumbani bila koshoni ya gari. Ikienda na Joseph. Hiyo ndio tu nilikuwa uoga wangu. Ama washiriki unajua ni wazuri sana. Wangeenda wachukue, wacha nipeane zangu za sopa cha itarundi. Uone ikiwekwa kwa gari ikielekea kwao nyumbani. Mungu awabarikini sana. Baba, tuombee wachungaji wote wakuja hapa. Kama umefanyiwa ordination, kuja hapa. Kama we ni pastor na ulifanyiwa ordination, kuja hapa tuombe. Baba, katika jina la Yesu tumeombea hizi nguo zinapoenda kutumika, zingine zimetoka kwa duka, zingine zimetoka kwa nyumba. Zinapoingia madhabahuni hii, ikirudi manyumbani leo, itarudi na mafuta ya anointing kwa jina la Yesu Kristo. Baba na Mwokozi, tumeomba na kuamini. Amen, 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 amen. Kanisa, tushangilie Yesu. Okay.
Okay. Wapi ile mafuta? Haya mafuta yanaitwa olive oil. Iko ndani ya Marko chapter 6 verse 13. Nani atanisomea? Unajua kuna wahubiri wengine walienda Bible school ya roho, hawakuenda Bible school ya kidunia. Sasa hao ndio wanasemanga ati kanisa inayotumia mafuta ni ya mapepo. Sisi dini yetu itumii mafuta, lakini tunatumianga mafuta wakati wa mafuta. Tuelewane. Kwa hivyo si ati mafuta ati itoe pepo, ni mafuta ikifika wakati wa mafuta kama saa hii. Naomba turudi nyuma kidogo, turudi nyuma tuache madhabahu wazi. Tusomewe hiyo neno, peana microphone pale.
Marko 6.
Verse 13. Inasema nini? Tafadhali, wakati mtoto anazaliwa watu shangilia. Jameni, hii sherehe ndio ilituleta hapa. Kwa hivyo tukiingia kwa hii kitu tushangilie, hata Florence na Joseph wasikie kweli siku yao imenoga. Bwana Yesu asifiwe. Inasema nini mama?
Nitasoma. Wakatoa pepo wengi,
Wakatoa pepo wengi,
wakapaka mafuta watu wengi
wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakapoza.
waliokuwa wagonjwa, wakapoza.
Bwana Yesu asifiwe. Mafuta haimwagiwi mtu ako na mapepo. Mafuta inamwagiwa yule mtu aliye sawa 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 na neno la Mungu. Sasa wahubiri wakiwananganya wamwagia mafuta, ati mafuta itatoa mapepo, hapa kuna kisirani. Hebu soma tena. Wakatoa pepo wengi.
Wakatoa pepo wengi,
Ombea watu, toa pepo. Wacha kudanganya watu, mafuta ndio inatoa nini? Pepo.
wakapaka mafuta watu wengi.
Baada ya watu kukombolewa na mapepo kwenda, fanyia watu inaitwa healing ordination. Healing ordination tutakuja kuongea siku nyingine, ama mkipanga mikutano ya kiuinjilisti, ukikuja na mwinjilisti mrevi, kwa maana mmefaidika kuwa na mabisho wa uinjilisti, nitakuja niwafundishe vile mafuta inafanya kazi baada ya mtu kutolewa mapepo. Mumeombewa sana, mumewahi sikia mtu ameombewa hata alikuwa atembei akaanza kutembea, lakini muda usiye muda unasikia amerudi kuwa atembei tena. Si mmewahi sikia hiyo? Mtu akakombolewa, baada ya muda unapigiwa simu unaambiwa ile mapepo imerudi tena. Si mmesikia hiyo? Kuna kitu inaitwa kwa Kiingereza healing dedication. Ndio hii ina neno hapa. Leo hatufanyi hiyo. Leo tunamwagia maaskofu. Hata tule tupepo tulikuwa tunawanyemelea ikae kando. Amen. Unajua kuna mtu mapepo inatembeanga, inanyemelea wachungaji. Mpaka wakati mwingine unasikia stories za kwa mchungaji unashangaa. Huyu ni mchungaji amejaribiwa hivi kweli? Mpaka vijana wanaruhusu hope na mambo na uchungaji. Wanasema mimi afadhali nisiwe mchungaji, kwa maana vile shetani amemwandalia drama. Kwa maana aliposimamishwa hakufanyiwa healing dedication, na alipoingia kwa uwanja wa injili hakufanyiwa security ya ordination. Leo ni siku ya maana sana. Praise God. Kuna bishop mwingine alikuja hii kanisa. Alidedicate. Kwa hivyo kanisa tangu ifunguliwe hii adedicatiwa haijawahi. Kwa hivyo sasa wachungaji mtanifuata, tuanze huko. Mkinifuata, tunadedicate kanisa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunadedicate madhabahu kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunadedicate madhabahu kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunadedicate madhabahu kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunadedicate madhabahu kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunadedicate madhabahu kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunadedicate madhabahu kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa kwa sababu niko na mtoto wangu hapa na ndio namfundisha kazi, nataka aende peke yake akidedicate huku na huku, huku na kule mpaka kule kwa mlango urudi.
Nadedicate kanisa kwa jina la Baba, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Dedicate kanisa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na dedicate kanisa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Na dedicate kanisa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tupige Yesu makofi, tupige Yesu makofi. Yes.
Amen. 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 Tutadedicate nje baadaye. Okay. Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nataka mlete hiyo vitu hapa. Hapa. Iende hivyo kidogo. Hapo. Kile kitu ningesema, madhabahu mafuta hupigwa vita. Daudi alipomwagiwa mafuta, kile kiliofuata ni vita usiku na mchana, mpaka finally akatoka kwao akajificha Rama kwa Samueli aliyomumwagia mafuta. Si ati alikuwa kwa Samueli kukiwa kuzuri, mpaka Saulu Daudi akaambia, okay, Samueli akaambia kijana yake Daudi, "Wewe wacha huyo Saulu anakutafuta akuje." Wakaenda hatua kama 300, wakamwaga anointing, ile mafuta yenye alimwagiwa. Alipomwaga wakasema Saulu akifika hapa mafuta ifanyeka. Wakati mwingine Reverend Florence Kidaumananga unaambia Mungu hivi, si mimi nilijimwagia mafuta, ni wewe uliniita nikamwagiwa mafuta. Ile mafuta niliyomwagiwa Mungu hapa initetee. Wakati Saulu alikuja akakanyanga yale mafuta hivi na farasi, aliona giza mchana mpaka akaanza kuribasaika na kuribosenta mpaka karibasaika na karibakaisua. Finally akatoa shati, finally akatoa nguo, finally akatoa viatu, finally akatoa ya ndani. Biblia inasema akaachwa uchi wa mnyama.
Yes.
Akatembea akitabiri akisema Mungu wa Daudi na Samueli ndiye Mungu wa kweli.
Kabisa.
Kwa Biblia ni watu wawili walihubiri bila nguo, Isaya na Saulu. Kanisani mwangu naambianga mapepo, achaneni kugonga washirika, wacheni kupigana na wahubiri wangu. Wahubiri sio shida, mimi ni mimi askofu, piganeni na mimi, achaneni na watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Florence na Joseph, mafuta imeanza kupigwa vita. Watu wametoroka toroka. Si ati wametoroka. Unasikia yule mama ati ni mchungaji hapa, sijui yule sijui ni wa Praise and Worship ni mgonjwa. Ili ujue si mgonjwa ni vita, ongoja kesho ama usiku takupigia simu kwambia mama, sherehe ilikuwa aje? Nilipona na sasa mimi si mgonjwa. Mafuta hupigwa vita. Afadhali mchungaji ukae hivyo uhubiri injili kiundudho hivi bila mafuta, lakini ukipanga kumwagiwa mafuta ujue hapo kuna vita before na after, lakini haitaenda mbali sana. Kwa ile sauti Reverend alisema, Mungu alioniita atanishika. Nilitoka kwa maandishi haya na furaha nyingi, na nikawapokonya maaskari wawili wakawa washirika. Bwana Yesu asifiwe. Hata walinisaidia hapo hiyo siku kuweka kuregister zile kanisa sikuwa nimeweka kwa kompyuta yao. Kanisa sita tuziweka hapo hapo kwa kompyuta za madisi hapo hapo. Juu makanisa yote ile iko Kenya, hao wanaume wanaijua. Hata hapa wanajua hii kanisa, lakini hii na hii na hii hatujaijua vizuri, lakini iko kwa kompyuta yao na wanajua mpaka mchungaji. Walikuja kwangu kanisani wakaweka control ndani, kakapiga picha hata mahali nalala kanisani kila mahali. Ni sasa nilishangaa wakinifungulia sinema. Ananiambia, "Bishop, hizi ni kitanda yako. Hizi ndio kanisa yako. Hiyo si ndio nini?"
Akaniambia hata kuna mahali tumeona umefunika na hatukujua ni mzigo gani iko hapo. Nikamwambia ni simiti. Wale wanaume ni hatari. Na usikubali mambo yao, jitenge na wao kama wewe ni pastor. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Nataka tuniletewe hao watumishi wa Mungu. Weka hiyo.
Na Bishop akimalizia, wale wamama walikuwa wameniomba kumwimbia ama kuimbia Reverend wapya katika hii madhabahu wawe tayari. Mwanze kujiandaa, manake ndo tumefika katikati mwa sherehe.
Mnaweza mkaingia, mwapitisheni hii kitu ikuja kuja hivi. Shika hapa ikuja kuja hivi. Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Hivyo hivyo hapo mpaka hapo. Ukiwaleta mrudi nyuma yao. Kujeni, waleteni kabisa. Ya hapo, rudini nyuma yao. Hivyo. Utapiga magoti. Hii kitambaa ni gani? Hii si ni ile yako ya kawaida. Hiyo tulisema hiyo imepita kazi. Yako iko wapi? Yako iko na msimamizi wenu. Ukitaka kitu unatumia hiyo. Ndiye atakupangusa nayo mafuta. Na ile mafuta utapangusa, unajua itakuwa kwa kitambaa. Sasa ukitaka kutumia kitambaa utakuwa unatumia ile ile. Hiyo kitambaa inakusaidia ile shida ulikuwa nayo, na ukijisaidia nayo pia inaendelea kukupaka mafuta. Na yako utaenda nayo ili utakuwa unakumbuka watoto wako nayo. Yako mlezi utaenda nayo, ya bishop ataenda nayo, mpaka ile nilikuwa natumia hapa ya mtoto wangu huyu, kwa maana huyu, hii ndio ordination ya 21. Wiki mbili tumefanya ya huyu, na ile kitambaa naitumia, Mungu anabariki huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ningelipenda sana fungue kitabu yangu. Ningependa sana nisomewe. Ule sekretari wetu asiende mbali jameni. Ule sekretari wetu asiende mbali. Sekretari wetu asiende mbali. Ningependa tusomewe neno ambalo liko hapa, Kutoka 40, I mean Kutoka 30:30, Kutoka 30:30. Kutoka 30:30. Ako wapi? Yeah.
Nitasoma.
Pigeni magoti. Tusimameni sote. Kama kuna mtu ako na simu anaweza piga na kushangilia kwingi. Mkisikia wakati wa kushangilia umeruhusiwa, unaweza piga simu picha ukiwa huku, lakini si juu kule chini pale, yeah, ili itoke vizuri. Inasema nini? Tutaenda polepole mama.
Nawe utawatia mafuta.
Nawe utawatia. Sikiza, Biblia isemi utamtia. Biblia inasema utawatia mafuta
Haruni na wanawe.
Unaposikia Biblia ikisema Aroni na wanawe, hakuna wana kama mama hayuko pale. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niulize, na ule kijana alioa juzi na yeye ni mchungaji na siku yake ya kumwagiwa mafuta imefika, watoto wako juu ya ule mrembo bado hakuwazaa, na wakati wake wa kutiririsiwa mafuta imefika. Hao watoto watatiririsiwa mafuta wakiwa wapi? Si wakiwa ndani. Kwa hivyo tunaotiririshia mama mafuta, tumetiririshia watoto pia. Watoto wa hao watu waletwe nyuma yao hapa. Watoto wa Florence na Joseph, watoto wao wote waletwe hapa. Biblia inaongea mambo ya watu wengi. Watiririshieni mafuta Aaron na wanawe. Mwenye kuandika hiyo kitabu anaposema na wanawe, nani ataleta watoto? Ni mama. Na mafuta iwezi ruka, mama iende kwa watoto, mama abaguriwe.
Jamani, tufanye haraka, tufanye haraka. Watoto wake Joseph, pandeni kwa madhabahu, pandeni kwa madhabahu. Kama kuna wengine waharakishe, waharakishe, tuwapie makofi wanapokuja, wanapokuja. Yes, yes. Bwana Yesu asifiwe. Okay, mama, sasa tusomee tukiendelea kwa hii banda nzuri namna hii.
Nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe.
Nami nimemtia Florence mafuta yeye na watoto wake kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nimemtia Joseph mafuta kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, yeye na watoto wake. Pigieni Yesu makofi, vigeregere na ndelemo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tuwashangilie tena. Yeah. Ningeomba Reverend Mureithi wapi wamwagie mafuta kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu tena.
Nimekumwagia mafuta Pastor Florence, Reverend Florence kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Makofi,
Nimekumwagia mafuta Reverend Joseph kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
makofi tena. Sasa ningependa wewe mama nikutumie wewe, shika kai mafuta pale kwa mikono yako, enda
Wapi shangwe na vigelegele jamani?
weka mkipaka mikono, mikono, mikono yao, paka wengine mikono, paka mikono, atawaambia pia watafanya watoto wake wote. Weka huyu, weka kwa huyu, weka kwa huyu, mikono kiwa miwili,
Tunasherehekea ushindi wa Bwana.
kila mmoja ako nayo kwa mikono.
Jina la Yesu ni ngome.
Okay, sasa
Tunasherehekea ushindi wa Bwana.
Jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana.
Jina la Yesu ni ngome imara.
Mwambie ajipake. Popote ulipo mtu ajipake. Ningeomba kanisa tuinue mikono juu ya Reverend Florence na Joseph, tuombee, na watumishi wote wakuje nyuma hapa tuombee. Kila mtumishi aliyo ndani ya nyumba akuje karibu na madhabahu, tuombee watumishi wa Bwana wanapoendelea na huduma, kwa maana tumeshamaliza kumwambia mafuta ili waendelee na huduma nzuri. Tafadhali. Jehova wengai munene, wengai munene, Jehova wengai munene, maweko makuni manene, Jehova wengai munene, wengai munene, Jehova wengai munene, maweko makuni manene, ndaiga gutirio ngetawe, Baba gutirio ngetawe, ndaiga gutirio ngetawe, maweko makuni manene, Jina la Yesu. Tumeombea watoto kwa jina la Yesu. Tumeombea hawa watoto kwa jina la Yesu. Tuliombea watoto kwa jina la Yesu. Tumesema hii familia itaenda mbali. Watakuwa watu wa maana mahali hapa. Watakuwa wakubwa wa nchi yetu.
Amen.
Ongoza masomo yao.
Amen.
Wapeleke mbali.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Tumpigie Bwana shangwe na vigelegele. Shangilieni kwa Bwana, maana siku ya leo ametenda.
Jesus.
Amen, amen, amen.
Jesus. Thank you, Jesus.
Yes. Ribokantarabosantarababosa. Riabakantarabababosantarababosa. Riabakantarabababosantarababosa.
Yes. Rabazakantaraba. In the mighty name of Jesus. Rabos Rikaziribo Center. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rabazaka Rabo Rabozin Rikisita Raba Rabozanta Rabozita Rabazaka Tarabozita in the Ribozita in Jesus' name.
Arika, Abako, Ariki, Sikara, Abaira, Aria,
Ingia. Okay, ningependa tushangilie Yesu kidogo. Okay, watoto na wachungaji tunaweza kurudi na zote tuketi. Wacha Mungu, wacha watu waogelee katika uwepo wa mafuta. Yes. Thank you Jesus. Mama usiende tafadhali. Usiende kuja. Usiende kuja na hiyo vitu ulienda umeenda navyo. Yeah. Yeah. Thank you Jesus. Kwa nafasi hii ambayo tumefika, imefika wakati wa kuwavalisha mavazi ya kiaskofu. Ndio wakati umefika. Yeah. Kuvalishwa mavazi ni process. Kuvalishwa mavazi ni process. Kuvalishwa mavazi ni process. Tutaanza na Florence. Kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Sema amen. Sema amen. Mkaribishe mwenyewe. Mkaribishe. Kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Amen. Amen. Sema amen. Sema amen. Mkaribishe, mkaribishe Reverend. Mkaribishe Reverend. Mkaribishe. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hiyo ni thibitisho kumaanisha mafuta iko na nguvu ya kubadilisha. Oh, hallelujah. Kanisa la Thika Makongeni, ningewaomba mujue leo wale watumishi wenye tunawaachia sio wale walikuwa jana kurudi nyuma. Hawa ni watu wengine. Okay, tueni hivi vitu hapa sasa, tubaki na wao wawili. Hiyo vilipelekwa moja kwa moja kwa gari yao, ile itawapeleka nyumbani mkimaliza hii sherehe. Kwa hivyo ningependa mke wangu anisaidie hapa kwa hii microphone, na mlevi apewe microphone nyingine asaidiwe, msaidie, msaidie. Nataka tuwabarishe zati za kiukuhani, hata kama wamezivaa tunajifanya, hata kama tuliziombea kule na tukawabarisha, saa hii ndio tunawabarizia kwa madhabahu. Ukiangalia hii sati haijafungwa Kifungo ya mwisho, kumaanisha bado process inaendelea. Sasa ningependa ndugu geuka upande mwingine, mredhi akubarisha nikibarisha mama kwa jina la Yesu. Hii, weka, mfunge kwanza. Ninakuvalisha hii vazi mama kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu.
Varisha hii fasi mzee, jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kanisa, pigieni Yesu makofi. Kwa hivyo toa hiyo kwa karatasi, na kwa maana picha inachukuliwa sijui ni pande gani nzuri, ningependa msimame hapa pastor, wacha tubadilishe kwa sababu ya kamera. Simama hivyo Reverend, nimesimama kwa sababu tunaokoa muda. Usifunge kamera. Yale yanafanyika hapa ndio inafanyika hapa. Kuna kahotuba natoanga juu ya hii, lakini leo sitaongea sana. Lakini wacha nikumbushe wachungaji wale wanavaa hii kitu. Hii kitu haikui straight. Hii kitu inakuwa C. The more inazunguka singo hivi, ina maana yake. Wale wachungaji sio wenye haki. Yesu anakuja na ameweka alama kwa shingo zao. Kama atakuta ukifanya haki, Biblia inasema wengine watang'aa kama jua. Vile hii kora ya mchungaji inang'aa, ina reflect kingdom of God kwa hiyo kora yake. Na kama mtu atajichafua akiwa na hii, hii ni staro ya kunyongwa. Mungu ameweka kwa shingo yako. Anakuambia unajua nitakunyongea hapa. Ni siku hii yafanya nini? Haijafika. Kwa maana Biblia inasema hukumu itaanza wapi? Itaanza wapi? Itaanza huku ama huku?
Hapa kwa madhabahu.
Sasa hii ni alama ya kunyongwa Mungu ameifanya kwa wale wachungaji feki feki. Lakini wetu njuu si feki. Kuwa pastor, upande cheo uende reverend. Unajua umebaki level ngapi hapo juu? Hakuna ingine kutoka reverend. Na kuna kuitwa bishop. Na kutoka bishop hapo kwingine kuna bishop mwingine ako hapo juu na jina yake. Kwa hivyo kuwekwa hii kitu na hii nguo, hii si ya pastor. Hii nguo si ya pastor na hii sio ya pastor hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunakuweka ikora mama na mzee kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Makofi, shangwe, vigeregere na nderemo.
Tunakuweka hii kora Joseph kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Shangilieni.
Makofi.
Yeah. Nimesikia wakisema noma ama si noma.
Ni noma.
Ndivyo nasikia
Ni fire si fire.
wanaongea siku hizi. Hao watu ni watumishi ama si watumishi?
Watumishi.
Good, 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 good. Sasa wacha nipewe hii kubwa ya mama, hii kubwa hii. Na ninataka nisomewe. Wapi yule msomaji wangu? Anisomee Kutoka 40 verse what? So mama.
40:13.
Exodus chapter 40 verse 13. Niliwaambia vile tunafanya hapa ndivyo kunafanyika hapa. Inasema nini?
Nitasoma.
Usome kwa sauti.
Kisha utamvika Haruni mavazi matakatifu.
Kisha na kubakisha wewe Florence mavazi matakatifu ya kiukuhani kwa jina la Baba, la Mwana na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na kuvakisha mavazi matakatifu ya kikuhani kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Jameni, makofi, shangwe, vigeregere na nderemo katika jina la Yesu. Makofi, shangwe, vigeregere na nderemo katika jina la Yesu.
Wapi shangwe na vigelegele?
Okay, rudia hiyo verse tena, rudia hiyo verse tena.
Kisha utamvika Haruni mavazi matakatifu.
Kisha utamuviza kisha tumesha muviza Florence mavazi matakatifu. Ehe.
Utamtia mafuta
Mafuta tumeshamumwagia
Tumeshamumwagia Joseph
na kumweka awe mtakatifu,
na kumweka awe mtakatifu kutoka leo,
na tumemwacha awe mtakatifu kutoka leo,
ili apate kumtumikia katika kazi ya ukuhani.
ili Joseph apate kumtumikia katika kazi ya ukuhani.
ili apate kutumika katika kazi ya ukuhani. Hapo tunaweza imba ingine ile mbaya sana. Tunaweza imba ile kigoso ya Kikuyu inasema mutongoria oimaga igũrũ kwa Ngai
Simameni, simameni jameni.
kwa
Haya.
Ngerugamirwe mbere ya andũ mamenye nĩ mũrathi nĩwe ũtongoria mũtongoria oimaga igũrũ kwa Ngai mbere ya andũ mamenye mũrathi nĩwe ũtongoria. Tunaweza kuketi mambo bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Joseph ako smart kabisa. Funga mpaka mwisho hapo ndugu. Hii si ya kulima. Hii ni ya injili peke yake. Wow. Sasa hii, ongoja kidogo. Sasa hii Florence ama Joseph, ukitaka kustua watu unaweza hii kitu hii yamaliziwa. Hii inakuanga double nini? Pande zote sawa. Hii weko upande huu na upande huu mwingine unaweza vaa. Na ukitaka kustua watu, kuna nguo tumekukuta nayo. Unaona ile nguo? Unaweza kuvaa hiyo alafu uvaa hii peke yake. Unaweza vaa hiyo, uvaa hii ile ulikuwa nayo, uvaa hii peke yake. Hapo uko sawa. Ya kuonyesha wewe ni nani. Kwa hivyo hii basi iwe completed. Hii lazima iwe pale kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Makofi.
Haleluya! Shangilieni Yesu.
Haleluya, haleluya.
Mpigie Yesu makofi mazuri. Hey.
Ningependa wazunguke pole pole mwendo wa kinyonga hivyo mpaka hivyo tena wazunguke hivyo, mkiniambia vile mnaona hao makuhani
Mwendo wa aste aste. Na mkiwa na tumaringo kidogo.
Wapi shangwe na vigelegele?
Watu kurembeka.
hivyo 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 hivyo.
Taide kuthakarama.
Kuja upande yako Joseph, kuja upande yako Joseph.
Yes.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia ibanda bando ya kuvaa mawanda lete.
Mungu ametenda, hajatenda? Ametenda.
Hii mkufu ina meaning yake ukiweka kwa shingo ukiwa mchungaji ama ukiwa reverend. Meaning ya kwanza, ukiweka hii inakutambua wewe ni mtumishi fulani. Unaona hii nguo akivaa hii haivaliwi na watu na wachungaji. Hii akivaa hii anaonekana ni mtumishi na ako kiwango ingine, si ile ya kawaida. Hebu nikuulize, sitaweza kuexplain hii kwa maana sitaki mambo mingi, lakini wacha ni explain kwa uchache na nita explain kwa parables. Watoto wakizaliwa wanapelekeangwa mchungaji kanisani anakaombea, si ndio? Na kakikufa? Eh? Nani anaenda kufanya mazishi? Okay. Nani anapandanga msalaba pale kwa kaburi?
Mchungaji ama kuhani.
Msalabani ndio kila koti litapitia.
Yes.
Kwa hivyo pastor akiwa na hii singoni kama hii yangu, amevaa judgment ya Mungu hapa.
Yeah.
Ni injili. Mnaokoka ama mnataka kwenda yule upande wa ule mzee mwingine anaitwa Ruspa. Kwa hivyo kuapia kwangu hivi sielezwi mimi ni nani, already mimi ni askofu.
Askofu.
Kwa hivyo hii msalaba ikiwa hapo inakupea kibali ya kuhubiri injili mahali popote na usiulizwe kitambulisho. Na wahubiri na mama wasikiza na mzee, hata mkitiswa aje msipeane kitambulisho. Mwambie kitambulisho yetu ndio hii. Kama hamuamini twende kotini. Ukifika kotini ndio unatoanga document. Kwa maana ukitoa huku barabarani wanaweza katakata, wachome na wakustaki. Nakubalia hii Judgment ya Mungu kwa jina la Baba, ya Mwana Mtakatifu.
Nakuvalisha hii kwa jina la Baba na la Mwana.
Makofi.
Shangilieni.
Makofi, makofi.
Shangilieni kwa nguvu. Tumpe Bwana sadaka ya makofi nzuri.
Yes, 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 yes. Yes.
Tumpigie Bwana Yesu makofi jameni. Shangwe na vigelegele. Yes.
Alafu hii nguo hapa imeandikwa NGC, Never Give Up Church. Hii logo sio ya serikali, hii ni ya kanisa. Sasa akiwa amevaa hii kwa mazishi ama kwa ibada ingine, watu wanaangalia wanaona ni wa kanisa gani. Kwa hivyo hastahili kusema mbele ya watu mimi ni wa kanisa fulani, kwa maana wanaona.
Yes.
Hata hii logo inafaa iwekwe, iko upande huu, iwekwe upande huu logo, ama hapa na hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni saa ngapi? Saa 10:20. Nataka kutangaza nikiwa hapa kanisani la Thika Kiganjo ya Makongeni, sijui jina kama naitamka vizuri. Ninatangaza saa 10:20, pengine imefika na moja, kuleta Reverend ambaye anaitwa Florence na Joseph.
Yes.
Simameni, simameni jamani, tushangilie. Ile wimbo ingekuwa imefika, ile wimbo ya wamama, ile wimbo ya wamama ingekuwa imefika jamani.
Yeah.
Ile wimbo ya wamama ndio tunangojea, ilikuwa inatengenezewa wapi jamani?
Yes.
Ndio hiyo.
Yes. Ngoja, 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 ngoja. Sasa madakika machache hapa nyuma tulikuwa na Pastor Florence na Pastor Joseph. Saa hii majina ubao imeondoka. Ajabu ni kwamba hiyo ukipanda cheo hauwezi rudi chini tena. Ni vigumu sana urudi chini tena. Kwa maana this is a graduation, ni graduation kubwa. Ile ingine tutakuja kufanya, labda wafanya kazi hapa Nairobi sana, tukuje tumpie ya bishop wa Nairobi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mombasa region tuna bishop wa huko. Huyu atapanda awe bishop wa Embu na Murang'a na sijui na ama saa hii ile stage hii anaenda juu saa hii ako na mareverendi wawili. Usisikie Kiwaru mkiitwa kule kia Moringa, na nilitabiri nikamwambia akienda kuordinate ordination nyingine ya kufunguliwa wa bishop, si sasa wa upande ule Mount Kenya watatafuta vile watafanya bishop wa kutoka Embu kuja Nairobi.
Yeah.
Huyu naye akikasana sana tuwe tumwagie ingine au bishop wa Nairobi tumtengeneze na baba yake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
What God can do?
No man can do.
What God can do?
No man can do.
Thank you. Wacha tusikie a new reverend in the house.
Yes.
Na kulingana na vile ninaona, wacha tuanze hapa imalizie hapa.
Yes.
Tusikie ni fire ama si fire.
Yes.
Makofi 1 2 3 makofi.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
God is good and all the time.
God is good.
Kwa sababu ya wazazi wangu, Mwathani ni mwega na hĩndĩ ciothe. Amen. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa umbali huu ambapo tumefika. Nimeona mkono wa Bwana na pia hata Mungu kunipeleka level ingine. Nimesikiza neno leo na kwa kweli hilo neno limenihubiria mimi. Kama wewe limekuhubiria, ina maana ulikuwa connected. Ya kwamba ukienda kiwango kingine tegemea pia. Ukienda to another level, tarajia new devil. Praise God. Kwa hivyo zile vita nilikuwa napigana nazo nikiwa mchungaji, nataka kuzitangazia, niziambia kwamba hazitaweza, kwa sababu mahali zilikuwa zinafanya nisifike, saa hii nimefikishwa na Mungu.
Yes.
Haleluya. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya watumishi wa Mungu na pia kwa kanisa letu la Never Give Up.
Na kwa kweli never give up, huwezi uka lose hope. Praise God.
Yes. Amen.
Ukisikia mtu ako katika never give up, ni mtu wa kupambana katika maombi na kusimama na haki na kweli.
Ndio. Yes.
Maandiko ya Mungu inasema ya kwamba na Mungu akatazama mtumishi wake Ayubu akaona ni mtu mwenye haki. Akaambia Setani, enda uchukue chochote unaona katika ulimwengu huu, lakini roho yake ni yangu, usiguze.
Yes. Mm.
Wale ambao wamekuwa wakinitishia, devils wale wamekuwa wakituchezea, nawatangazia ya kwamba wanaweza guza hata mavazi, wanaweza wakaguza hata chochote, but roho yangu, roho ni ya Mungu.
Yes. Oh yes.
Na niseme ya kwamba mahali nimefika katika kitabu cha Wakolosai, katika maneno yangu, katika matendo yangu, huwa nayakabidhi kwa Bwana.
Yes. Amen.
Chochote ninafanya huwa naambia Bwana, nisaidie, niruhusu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru pia kwa sababu ya mchungaji Reverend baba yetu wa kiroho. Nimshukuru Mungu sana kwa sababu mchungaji ni mchungaji ambaye tumetembea naye kiroho. Na kwa kweli maandiko inasema ya kwamba hamwezi tembea kimoja kama hamjakubaliana.
Oh yes.
Yes.
There must be a connection.
Yes.
Lazima kuwe kuna makubaliano ya kwamba hata mzazi akisikia kweli roho yake inagonga, atapiga simu kwa watoto wake aulize nani ako na shida.
Yes. Mm.
Ni kweli.
Yes.
Naongea mambo ya kiroho. Wakati ule kuna shida, mtumishi wa Mungu huninenea.
Yes.
Ananiambia, mchungaji, usijali, naona vita iko hivi. Na yenye anaongea inakuwa ni the same, ni ukweli.
Yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Saa hii mnaona hivyo kwa sababu niongee tu kidogo, najua masaa iko na mtakula. Niseme hivi, nimekuwa na waimbaji hapa, Mungu amewatumia na si ati na wasifu. Tunaambiwa tusijisifu, although neno linasema ya kwamba usijisifu, ngojea usifiwe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna mwimbaji hapa ambaye niseme ni kweli utingiza mbingu, lakini setani aliapa.
Mm.
Nikiangalia huyo dada, nikiangalia hata wengine nimesikia wamekamatwa, vituko nyingi zimefanyika, lakini nilijua tu neno lile lilisimama na Ayubu, na mimi nitasimama nalo.
Mm. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ya
Amen.
Amen.
kwamba anaweza akanitishia hivyo vyote, lakini roho yangu, hiyo sauti yangu, why?
Yes. Yes. Yes.
Hauwezi ukanyamazisha Mungu,
Yes.
Yes.
hata kama uko na pesa kiwango gani, hata kama unafanya namna gani.
Oh yes. Ndio.
Niko na mtoto wangu wa kiroho hapa, Pastor James. Ndiye pale katika kule Nairobi Utawala, anaitwa Pastor James. Fanya kanisa hivi. Huyo ni mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna wimbo ameimba na imeniguza sana, atawaambia kama atapata nafasi iko kwa YouTube. Ameimba wimbo na nitaguza tu kidogo. Ameimba hivi. Nikumbushe tu mchungaji. Wewe ni Mungu wa pekee, hauna mwenzako, wewe ni Mungu umetukuka. Sikia hapa pengine anasema viumbe vyote vya dunia ni vinyago vimeumbwa na wanadamu, hazina miguu kutembea, haziwezi. Wewe ni Mungu umeinuliwa, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa pekee, hauna mwenzako, wewe ni Mungu umetukuka. Utatafuta hiyo wimbo kwa YouTube utaiona, but siko hapo. Nimesimama na hilo neno limehubiriwa leo, ya kwamba Mungu wetu hagawanyangi utukufu wake na yeyote yule.
Yes.
Yes.
Kwa hivyo mimi langu nitasema hivi, na huwa naambia washirika wangu wale wamesimama na mimi, huwa nawaambia sitawahi omba miungu mingine, wala sitawahi endea kakitu ili niwafurahishe, na sitahubiri vile nyinyi mnataka, bali mimi nitafanya kulingana na mapenzi ya Bwana.
Yes. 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 Wapi shangwe na
Wiki hii, hata kama hatakuja mwaka hii, I'll remain kwa Mungu mpaka ile siku atakuja, kwa sababu maandiko inasema katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba ule mlango Mungu amefungua hakuna yoyote anaweza funga, na ule mlango Mungu amefunga hakuna yoyote aliye anaweza fungua.
Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio.
Nataka kunena na wale mareverend, wale watumishi wa Mungu wako hapa, ambao huenda sijasema ni nyinyi, wengine wanasikia hata na kipaza sauti. Usikimbilie mambo kufurahisha watu. Hiyo ni kutafuta fame, ni kutaka ujulikane wewe, unachukua nafasi ya Mungu.
Yes.
Na ninataka kuacha na hii, ukichukua nafasi ya Mungu, enda katika maandiko uulizie Nebukadneza ni nani. Hawezi cheza na Mungu akuache. Nebukadneza hata kama alikuwa mfalme, haijalishi alikuwa anatengenezwa kucha, haijalishi alikuwa anaenda massage, kile cha muhimu ni kuwa Mungu akisema kula nyasi,
Nakura.
Takura.
utakula nyasi. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, kula neno, soma neno, omba, alafu wacha kuimitate neno la wengine.
Yes.
Yes.
Tafuta Mungu kwa bidii.
Yes.
Neno la Mungu linasema ya kwamba wamtafutao Bwana kwa bidii watamuona.
Yes. Oh yes.
Weka bidii, weka bidii ili ile kiwango wewe unatakanga Mungu akufikishie.
Yes. Yeah.
Nikimalizia, neno la Mungu linasema ya kwamba atawaheshimisha
Yes.
Yes.
na wale ambao wanajiinua atawashusha.
Atawashusha. Yes.
Utakaponyenyekea utainuliwa.
Atakuinua.
Yeah.
Amen.
Nikiongea kwa sababu ya mume wangu, ni mume ambaye naheshimu sana, na kwa kweli tangu tulipopatana tulipatana kama sisi wote ni watumishi wa Mungu. Tumepitia changamoto na sijawahi, niko na mzazi pale anaweza akasimama awaambie sijawahi enda nyumbani ati nimekosana na mzee.
Hakuna.
Hiyo miaka nimeenda inaelekea 30 na sijawahi.
Amen. Amen.
Tungekula chakula leo na tukae wiki mzima na sijawahi muinukia wala nimgombanishe, sijawahi mchukia akiwa ameparala. Ni kwa sababu nilijua nimeomba kitu kizuri na
Yes.
Yes.
ni lazima nipitie changamoto.
Ndio.
Kwa hivyo mchungaji Pastor Reverend Joseph, na kuheshimu na ninaomba Mungu aendelee kukuinua. Huwa anatumiwa na Mungu sana na ninamheshimu kabisa. Pia nashukuru pia kwa sababu ya wa bishop, nimesikia maneno hata natamani, nimesikia tu, si ningekuanga hapo kila siku nisikie hilo neno la ukweli, maana tumedanganywa. Na ninaongea hivi kwa sababu ya washirika wangu wako hapa, mmeshuhudia nimelete, nimejaribu kabla sijaendea babangu wa kiroho, nimejaribu kulete baba na Mungu akaniambia sio huyo.
Yes.
Najaribu kuleta mwingine, anakuja na sarakasi, nasikia Mungu ananiambia sio hivyo, mpaka nikatumwa kimbilia baba wa kiroho, mkimbilie.
Yes.
Nikaenda nikamwambia mzazi wangu wa kiroho, nimekuja, nimepitia hii na hii, na nikamwambia kweli nilikuwa nimepotea, lakini nataka nije unisaidie, maana huwezi enda peke yako mpaka kuwe na mtu atakuvukisha ng'ambo ile ingine.
Ndio.
So our reverend, pia na kuheshimu. Kuna maneno ya kinabii na nitaongea tu juu sitapata nafasi ingine. Umekuwa ukinena na wale ambao wako na mtumishi wa Mungu Reverend, let me tell you, mko na mchezo kama hamuamini neno la Mungu kwa mtumishi. Anatumiwa. Ile siku ambaye alikanyanga hapa, mara ya kwanza kukanyanga hapa, wacha nikuambie, majitu, miungu, mkuu wa anga ambaye yako hapa, uwe ambaye kila eneo iko na mkuu wa anga, alijua, akaanza vita. Tumeshuhudia, tumeletewa kinyesi, ni Mungu tu alizuia pale. Tumeshuhudia mambo machafu, sitaongea sana kwa sababu ya watu. Unajua wengine huchukua wanaanza kuchafua. We ukienda kuchafua ujue inaweza ikakurudia. But mtumishi wa Mungu ako na mafuta ya hali ya juu, na si ati na msifu. Wakati alisimama hapa, nawaambia na wale wako hapa, sikuwa nimemwambia huyu ndiye mshirika wangu, huyu ndiye, hapana. Watu walimiminika hapa, hata wageni, lakini alisafiri kiroho mpaka kwao nyumbani.
Yes.
Anamwambia shinda iko wapi?
Yes.
Lakini majitu za huko, maana ziko na kile kitu tumeambiwa covenant,
Amen.
Ndio.
Yes.
kukubaliana, zilianza kuniinukia zikitafuta mtumishi wa Mungu. Hata siku hii ya leo kuna watu wanaweza shuhudia hapa. Kuna demon ilikuwa ndani ya msichana, ilikuwa imetarget hii siku.
Yes.
Washirika, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako na hiyo kitu ya kwamba demon ilikuwa inasema ya kwamba ita make sure imefunga.
Yes.
Imefunga. Na wakatarget sana kutumaliza. Wale ambao wamepitia changamoto leo, mjue ya kwamba ilikuwa imepangwa lakini Mungu akapangua.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ili hii siku itimie lazima kuwe na changamoto, na inalingana mimi niko aje. Neno la Mungu linasema ya kwamba yule ambaye amejenga nyumba na msingi umesimama, hata mawimbi nje haiwezi ikaanguka.
Yes.
Wewe simamisha wokovu wako. Wacha kusimamisha wokovu wa jirani yako. Wacha kusifu wewe ng'ania honokete, ng'ania ameokoka. Simama wewe, watu waseme na fulani ningetaka kujua Mungu wake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mheshimu huyu mtumishi wa Mungu. Tukiwa sisi wote chini ya our bishop, mtumishi wa Mungu Reverend, mumuheshimuni. Najua huwa anapigwa. Akipigwa na kupatikane wale watu wa makuhani watashikilia mkuhani wa asianguke. Ili ile vita iko pale Kiamuringa. Huyu mtumishi wa Mungu ameletwa pale ili apiganie hiyo mji. Na nyinyi mkiungana kumpiga, mjue mtapigwa na Mungu. Ukitaka kuuliza, enda katika maandiko, angalia wale waliinukia mtumishi wa Mungu Elijah. Utaona walipigwa na njaa. Walipigwa na njaa. Tujue kuheshimu watumishi wa Mungu. La mwisho ni tuwe connected kwa watumishi wa Mungu. Kama vile bishop ameongea hapa, huenda wewe juu hauko connected unaanza kutoatoa makosa. Wewe kama unaendanga kanisani kutoatoa makosa, Yesu atakapokuja akipiga ile tarubeta, jua utabaki. Utakuwa mmoja wa kubaki. Na ili hizi zote tumlaki Yesu, kuweni connected. Yesu ako ndani yetu, ananena nanyi kupitia sisi. Tumefanywa vessels, tumefanywa mifereji ya kazi ya Mungu. Mnapotupiga mnapiga Mungu, na nyinyi mwe mjue. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Efeso, waheshimuni baba yenu na mama yenu. Ndilo neno la Mungu nasema. Waheshimu wazazi hata wale wamewazaa, muheshimu hata wale wanawaongoza, ili hata miaka yenu iongezeke. Washirika, najua mmetoka churches mbalimbali. Wewe umezoea kupiga mtumishi wa Mungu, angalia maisha yao, maisha yako. Wewe unaongeanga sana kuhusu mchungaji, enda uchunguze shinda za kwako uone haziwezi isha. Lazima ujue kusimama na watumishi wa Mungu. Watu wa Kiamuringa, watu wale wametoka Embu, kwa kweli mumebarikiwa, mko na watumishi wa Mungu. Wacha Mungu aweze kuwabariki. Na hilo lingine pia, wazazi wangu, Mungu aweze kuwabariki, wamenilea, tumepitia changamoto na sijawahi simama niseme si wazazi. Vile walivyo ni Mungu amenipatia. Ninawaheshimu na ninawaombea, na huwa wananitia nguvu. Kama baba yangu huyo ako hapo, baba geithia andũ ũguo, rũgama ũgeithie andũ ũguo, mami rũgama ũgeithie andũ ũguo. Iruhusu tu niongee dakika moja.
Amen. Amen. Amen.
Hawa wazazi wakati napitia changamoto hata kwa hii huwa wananitia nguvu, ni maji kagera hinya.
Amen.
Babangu huwa ananinenea neno moja, na ili nijue kweli nilikuwa nimeitwa. Baba ndiye alikuwa ananiita nikiwa mtoto mdogo. Aje tagajerie oka thoma kiugo giki. Nyumbani angenipatia Biblia. Baba anaishi na Biblia, huwa anatusomea, alitufunza neno, angetuita kwa nyumba saa zote anatufundisha. Na hapo ndipo nilijua neno katika kitabu cha Waefeso, muheshimu baba yenu na mama yenu. Na baba angetumia lugha akatuambia, ukienda shule uchokozwe na watu usijiulizie. Na wale washirika wako hapa wanajua sijui kujiulizia mimi, imetoka mbali kwa baba yangu. Angeniita niambie, wahorwo no, umepigwa na nani? Namwambia, naniambia wasamehe tu. Angetuita katika familia na tuambie mkae kama watoto wa nyumba moja, mwendanage ta ciana cia nyina ũmwe. Hata hapa wale washirika wangu tunaishi kama familia. Wewe unaenda kanisani unakaa kama adui wa hiyo kanisa. Tafuta connection, Mungu atakubariki. Kama vile tuko connected na watumishi wa Mungu na mnaona baraka. Kwa hivyo nasikia kuheshimika sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki na akuinue zaidi.
Amen.
Together with our bishop, ninanyenyekea Mungu aweze kuwabariki na awatumie zaidi.
Amen. Amen.
Hiyo nimeongea hivyo kwa sababu ya muda.
Mungu aweze kuwabariki katika jina la Yesu.
Sana. Makofi, makofi sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina nimekuwa Reverend. Bwana asifiwe.
Amen.
Yangu ni shukurani sana kwa watu wote wametoka mbali. Kuna watu wametoka Utawala, kuna watu wametoka Makongeni, kuna marafiki wamekuja kushuhudia vile Mungu anatenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikiongea hivyo namaanisha vile Mungu ametutoa mbali na tuko safarini. Tulikutana na Reverend tukiwa watumishi, na katika hiyo safari Mungu huwa anatutia nguvu katika hii safari ya wokovu kufika kiwango chenye tumefika. Bwana asifiwe. Hiyo kiwango tumefika, tukakutana na Reverend Joseph, na hiyo neema wakati aliingia mahali hapa, tuliona Mungu akitenda maajabu.